Inafaa tujifunze kumshukuru Mungu na kumsifu katikati ya changamoto na magumu tunayopitia. Ujue unapomsifu Mungu katika magumu unayopitia, unatengeneza mazingira ya Mungu kuingilia kati kukutoa katikati ya hayo magumu. Ninajifunza hilo kwa Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Walikuwa wako kwenye kipindi kigumu sana kwenye maisha yao kuwahi kutokea. Lakini moja ya kitu walichokifanya Paulo na Sila, waliamua kuamka usiku wa manane, wakaanza kutamka maneno ya kumsifu Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa katika gereza. Na Biblia inasema milango ya gereza ilifunguka na wakatolewa. Kwa nini? Kwa sababu yale maneno yao ya kumsifu Mungu yalimshawishi Mungu kuingilia kati na kuwatoa katika hayo magumu. Yuamkini wangeanza kulalamika, labda Mungu angewaacha waendelee kuteseka zaidi. Na ndiyo maana kila mara nakueleza, katika hayo magumu unayopitia, hebu acha kulalamika. Ingia kwenye chumba chako cha ibada, ingia kwenye chumba chako cha sala. Unajiuliza ni wapi? Nenda tu sehemu, jitenge peke yako, kisha anza kutamka maneno ya kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya hizi changamoto, asante kwa ajili ya haya magumu. Ninajua ninapita mahala pagumu kwenye uchumi, najua napita mahala pagumu kwenye ndoa. Tamka pale unapojua unapita mahala pagumu, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu utukufu wote na kurudishia wewe, kisha nyamaza kimya. Utakapotamka maneno kama ya ushindi, Mungu ataingilia kati na kukutoa kwenye hiyo changamoto.